Mhubiri katika ile
Lulu FM.
Lulu FM. Na mimi Jumapili hiyo wenzangu wakanifuata twende kanisani, nikamwambia hata wacha niende hata mimi, maanake hata ilikuwa natamani. Sasa nikatoka nikasema nikifika kwa mlango wa kanisa natamani nipone venye nasikia. Bwana asifiwe. Basi nilikuwa na shida ya tumbo kufura, mpaka hata watu walikuwa wakinicheka wanasema ni mjamzito. Bwana asifiwe. Lakini nilipoingia katika nyumba hii, Bwana asifiwe, nasikia saa hii ni mzima katika tumbo yangu. Hata mimi nami narukaruka kama wenzangu venye wanaruka. Bwana asifiwe.
Amen.
Tumbo yangu ilikuwa imejaa gesi, kitovu changu kinakaa ni kama yani ni mjamzito. Bwana asifiwe. Watu walikuwa wakiniambia majirani, "Ah, we nawe hata tumbo yako mjamzito na zalini." Nawaambia wacha tu Mungu atanisaidia, kama ni mjamzito Mungu atanionekania. Bwana asifiwe. Kawa niko pale nyumbani pia nikilala usiku na minywa, lakini nikuja kuombewa hapa saa hii niko mzima. Bwana asifiwe.
Hauminywi tena, unalala kama mtoto mchanga.
Mimi tena nalala kama mtoto mchanga. Bwana asifiwe. Nikawa niko na dadangu tangu juzi, pia yeye hasikii vizuri, yuko mahali hapa lakini ameogopa kuinuka. Bwana asifiwe, ni mgeni. Nikamwambia mimi nilienda katika kanisa hili na nimepata uponyaji na shida zote zitatuondokea. Kwa hivyo ninakuomba.